Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tayari tumeshafika hapa katika dimba la Kaitaba. Kumbuka leo majira ya saa 1 kamili usiku hapa panapigwa mchezo wa ligi kuu, mwenyeji Kagera Sugar dhidi ya mgeni Simba Sports Club. Na ukitazama mdogo mdogo, mashabiki wameshaanza kujongea kuhakikisha kwamba leo wanakuwepo katika mchezo huu wa leo. Pembeni yangu ni naye dada ambaye amependeza na uzi wa Simba Sports Club na skafu yake ya Simba rangi nyekundu na nyeupe. Tunazungumza naye atuambie yeye ni nani. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa kabisa? Unaitwa nani?
Ninaitwa Mariam Kapalamba.
Kwanza Mariam, mimi nikusifie, umependeza sana na mnyama chini, kiatu chekundu, skafu na jezi ya Simba Sports. Ina maana gani kwako hii?
Mimi nawakilisha Simba Sports Club, alafu pia ni mshabiki ambaye sio mshabiki wa kuungaunga, na ndio maana nimesafiri kutoka Mwanza kuja Bukoba kwa ajili ya timu yangu kwa sababu naiamini, na huku tumekuja kutafuta pointi 3.
Na mnafahamu kwamba namna gani Simba anavyoteseka katika uwanja huu?
Tunajua, lakini sisi tumejiandaa, tuko kamili, na ukizingatia kikosi chetu kiko imara na kinajua nini kinatafuta.
Mfano wewe leo umepanga kusherehekea vipi endapo Simba itafanikiwa kumfunga Kagera Sugar?
Mimi kusherehekea wangu ni kila siku, sio leo tu. Siku zote wanasherehekea, ninasherehekea ushindi ambapo ninaamini kwamba wachezaji wapo wanajua sisi nini tunataka. Sisi tunataka furaha, tuhitaji majonzi.
Ndio.
Na tunaamini wachezaji wetu wamekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kutafutia pointi 3 muhimu.
Tawi gani wewe?
Mimi ni wekundu wa Terminal.
Na nimeona wekundu wako hapa.
Yes. Ya, sisi hatujawahi kuferi. Simba ilipo sisi tupo.
Ndio.
Ndio.
Na leo unaona kama ngapi hivi?
Nikiangalia tu kwa huruma huruma labda tuwapige kama 3 hivi.
Kama tatu.
Tuwapunguzie maumivu, maana ile mechi iliyopita ya Mwanza naona golikipa wa Geita tulikuwa tunataka tuue. Yes, tunajua wachezaji wetu wana hasira.
Huruma kama tatu hivi.
Kama 3 hivi, yani hizo tu tumapunguzie ni maumivu. Yes.
Basi poa, tutakutana baadaye katika mchezo.
Asante.
Asante sana Mali.
Asante, nashukuru.
Tunazungumza na mashabiki hapa ambao wamejitokeza kwa ajili ya mchezo wa lakini wanasema kwenye msafara wa nini sijui na nini yupo. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Ndio.
Shabiki wa Yanga Afrika.
Ndio.
Mapema kabisa. Tunafahamu mchezo ni saa 1, lakini wewe umekuja mapema.
Ndio, naelewa.
Na wewe ni mtani unajua. Hebu tuambie leo mchezo utakuwaje hapa?
Mchezo utakuwa mgumu. Maana hiki kiwanja tunajua hiki kiwanja kwa Simba kijaga hapa wanajua ugumu wake. Ndio hivyo, mchezo lazima uwe mgumu.
Ugumu nyinyi ndio mnaopelekea kuwa mgumu nyinyi.
Hamna. Wote tumpekea kuwa mgumu.
Nyinyi hapa mashabiki wa Yanga Afrika nyinyi. Na nyinyi kuja mapema hapa mnataka mchezo uwe mgumu.
Ndio, lazima ninayo tayari.
Tiketi yako iko. Tiketi yako Ya shilingi ngapi umekata?
Mimi nimekata, mimi bado mtoto, kwa hiyo nimekata Ya 5,000.
Umekata kama shilingi ngapi? Na umekuja kumuona nani hapa ndani?
Mimi nimekuja kuona wachezaji wa Kagera Sugar.
Wa Simba?
Simba mimi sijaje kuwaona. Wa Kagera Sugar.
Wewe.
Ndio.
Watani hayo. Na mshabiki wa Yanga yeye amesema amekuja kuona mchezaji wa Kagera Sugar, wa Simba hana mpango nao kabisa. Bwana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Uko poa kabisa?
Nipo good.
Unaitwa nani?
Edwin.
Shabiki wa Simba Sports Club.
Simba. Simba.
Nani ambaye amekuhamasisha ukatoka nyumbani mapema kwa ajili ya mchezo wa leo?
Okla, Chama, Phiri, hata Mgunda mwenyewe.
Huwa mnaliaga hapa hapa nyumbani mnajua.
Haiwezekani, ni mchezo Tulifungwa sawa, lakini leo ni ushindi 3-0.
mchezo wa mwisho hapa. Unafikiri kwa nini leo ushindi?
Wachezaji wangu nawaamini. Nawaamini wachezaji wangu Kabisa.
kabisa kabisa. Na bado tunazunguka kuzungumza na wadau mashabiki wa Simba, na unachokitazama mbele ni foleni. Baada ya kukata tiketi hapa kuna foleni ya kuingia ndani. Tunazungumza na mashabiki watuambie ni muda gani ambao walikuwepo hapa. Kaka, mambo vipi?
Shwari kaniambie.
Uko kwenye foleni? Umekata tiketi?
Nishakata hii tayari.
Shilingi ngapi?
6,000.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Fabius Filbert.
Hebu niambie leo mazingira ya mchezo yatakuwaje?
Mazingira yatapendeza. Simba mnyama. 5-0.
5?
0.
Yale ya Geita?
Kama kawaida, na timu na Geita ni timu kama na Geita na Kagera vile vile.
Wale wale.
Hatuogopi.
Wewe.
Uhakika.
Umefurahi. Mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, kweli 5?
5-0.
Kwa nini 5?
Kama kawaida Simba mtu mkubwa, kila timu inamkubali Simba. Kwa yani hatuna wasiwasi. Kivani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Betson Bryson.
Kaka, habari?
Nzuri.
Shabiki wa Simba Sports Club.
Simba. Ndio.
Tiketi ambayo umeikata shilingi ngapi?
6,000.
Na shilingi 6,000. Ambao ukaa eneo gani huko ndani?
Mzunguko.
Mzunguko.
Ndio.
Hebu tuambie namna ambavyo umejipanga kusherehekea kuishabikia Simba Sports.
Aya, nimejipanga kusherehekea Simba kwa sababu Simba ni timu yangu. Nawapenda wachezaji wa Simba, nawapenda sana, ndio maana nimetoka mbali kuja hapa kucheki mtanange wa leo.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusto Damian Ndiebonera, mkaaji wa Karagwe.
Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa? Imekatwa tiketi ya shilingi ngapi kwako?
15,000 VIP.
Wewe, hiyo hatari ujue.
Hatari sana hiyo.
Una hasira nini?
Anacheza Simba afu nakata 5,000 ndugu yangu. Inakuwaje?
Unamwambia nini sasa alikata shilingi 5,000?
Namwambia ndugu yangu aongeze kidogo hata angalau akate hata 10,000 kwa sababu hii timu kubwa.
Maana
Unakaja tiketi ya 5,000.
na kukata tiketi ya shilingi 15,000 hii maana yake wanataka kumtazama nani kwa vizuri, kwa uzuri?
Na uhakika kwamba na kikosi changu anakula 5 Kagera, tunarudi Mwanza, KMC anakula 5, tunarudi Dar es Salaam.
Haya ndio mambo ambayo baada ya mchezo kumalizika umefungwa, amtoki ndani.
Hauko kufungwa sasa jukumu lako. Lakini jukumu langu mimi kushinda.
Ni kushinda.
Game, yani tunasema pila kachumbari. Tunacheza yani boli itambae yani.
Humo ndani huko. Boli litembee. Juma Mgunda.
Itembee. Mama ya Juma Mgunda hayo. Mwanangu sana, mzee wangu yule.
Unaitwa nani bwana wewe?
Naitwa Mohamed Mwasindika Blandi.
Bwana kaka, mambo vipi?
Inakuwaje blaza?
Ni aje?
Fresh.
Unatokea wapi?
Aisee bwana, mimi nimetokea sehemu moja hapo inaitwa Mtukula bwana.
Mtukula. Unaitwa nani wewe?
Bwana mimi naitwa Mr. Seka.
Seka.
Yeah.
Seka leo kama ngapi leo Seka ndani?
Baba hapo leo tusiongee sana, dakika 90 ndio zitaongea.
Ndio.
Dakika 90 ndio zitaongea.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huu ni foleni ya wakata ticket wanajiandaa kuingia humo ndani kwa ajili ya kushuhudia Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, lakini wenyewe wenye Simba yao mapema sana wako hapa. Kaka, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Hebu niambie leo zitakuwa ngapi hapa ndani? Kila mmoja anaonyesha tatu. Mmeshachungulia nini?
Tuna majibu.
Mtaalamu ameshasema nini?
Tuna majibu.
Majibu. Lakini kuna Kiza hajaondoka.
Ah, yule si hatumwogopi. Uwezo ukachonga kinyago mwenyewe afu kikutishe.
Kwa hiyo mlikichonga afu leo akiwatisha. Lakini kiliwatisha mchezo uliopita. Hapa hapa ndani.
Haiwezekani. Atishe na leo.
Leo atishe. Leo unaona leo unamwambia una nani leo? Una Sakho, Pape Osman Sakho. Moses Phiri. Bwana, bado nazungumza na kuna mama hapa. Mama, habari?
Nzuri.
Poa kabisa. Tiketi ya shilingi ngapi umekata hapo?
Ya 5,000 mzunguko
Hivi umekuja tangu saa ngapi hapa uwanjani?
tangu saa 8.
Tangu saa 8 huko hapa. Umekuja kumtazama nani?
Mnyama Simba Sakho.
Mchezaji Pape Osman Sakho. Ungepata nafasi ya kukutana na Sakho ungemwambia nini?
Ningemwambia aendelee kucheza vizuri, aongeze bidii, asilete ubitozi kwa sababu wanaoleta ubitozi wanashindwa mpira.
Na kama ingekuwa unatakiwa umpe zawadi, ungempa zawadi gani?
Zawadi yoyote ile, senene.
Ungempa senene. Asante sana.
Haya.
Mchezo mwema.
Amina.
Bado foleni hii hapa ni kubwa na naona kama geti haijafunguliwa kwa ajili ya mashabiki kuingia ndani, lakini ngoja tusogee kwa mbele tuendelee kuzungumza na wale ambao wameshakata tiketi kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa leo Simba Sports Club dhidi ya mwenyeji wake Kagera Sugar, na tunaona wadau hapa. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Iko good.
Tunafahamu Simba imetoka kumpiga Geita Gold goli 5-0 na hapa wako Kaitaba nyumbani, si ndio?
Ndio.
Mnawaambia nini Kagera?
Kagera wajipange leo watapigwa ya kutosha.
Alafu mbona mmekaa mmeitenga na ni timu ya nyumbani?
Tujaitenga. Kila mtu na timu yake. Kwa sisi kama ni Msimbazi lazima uwe Simba kweli kweli, kwa sababu wao wana washabiki wao, kwa mimi ni Simba.
Kwa hiyo wao watajijua. Kwa hiyo shauri yao.
Watajijua, wajibebe wenyewe.
Eti wajibebe wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Mmekuwa na roho mbaya.
Lazima nimpige mtu 7 leo.
Leo mnampiga 7, sio 5 tena.
7 leo, naongeza mawili mengine.
Kwa sababu ya unasema?
Uzalendo baadaye.
Kwa nini uzalendo baadaye?
Simba damu damu. Simba damu damu. Damu damu.
Mmeshindwa kabisa nyumbani hapa.
Kwanza wapoe wana Kagera, sisi kwanza tupande kule.
Wapoe kwanza.
Tunapambania kwanza mshindi wa kwanza.
Lakini jana ulimuona mtani jana?
Mtani ndio hivyo, lakini atakaa kwa Azam. Kwa Azam, Jumamosi.
Na nimesikia Zaka za kazi anasema Azam atavaa jezi nyeusi.
Yaani Azam lazima mpaka itamlaza.
Wewe ana uhakika sana. Ndio, na hapa tayari tupo getini na geti tayari limefunguliwa. Bana, anaita brother hapa. Kaka, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Unaonekana unamzuka sana.
Ne mzuka mzuka mwanangu, mzuka mwingi.
Niambie unaitwa nani?
Bwana, kwa mechi ya leo. Kwanza Kagera Mimi naitwa Sweetbert ya Polinari kutoka Mreba.
Kwanza niambie unaitwa nani?
Ingetokea unaitwa Taita, ungeitwa Taita gani?
Taita manager ina maana.
Manager. Ana nini huyo manager?
Ngoja tuongelee mechi, sikiza.
Ngoja kwanza niambie kwanza hapo kwenye Taita kwanza hapo.
Sikiza, tuongelee mechi kwanza.
Huwezi kuja Bukoba bila kumuona Taita.
Taita kama Taita gani ndugu yangu? Hebu nieleweshe ndugu yangu, nieleweshe.
Okay, sawa basi tuzungumzie mechi ya leo.
Mechi ya leo. Bwana ndugu yangu, Kagera Sugar ni timu nzuri. Inabidi tuingie kwa heshima. Lakini kwa kikosi tulicho nacho. Sadio Kanute katikati pale.
Namba 6 hiyo.
Namba 8 Mzamiru.
Wewe.
Chama mbele yake 10.
10.
Sakho Moses Phiri.
Wewe.
9 Boko. Ai bwana, litakufa jitu.
Ngapi hapo?
Bwana kwa akili ya haraka haraka. Bwana 5.
5.
Kufa.
Hizi 5 zisipotokea hizi. Zinabeba kwenye machela.
Natokea ndugu yangu.
Ni tano. Sisi ni watu watano. Sisi ni watu wa hamsa hamsa.
Nyinyi watu wa
hamsa hamsa.
Hamsa hamsa mwanangu.
Hiyo kimepigwa Kiarabu. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ndio msafara huo. Tayari imeruhusiwa mashabiki wanazama ndani hapo ili kushuhudia mnyama hapa ndani Kaitaba. Kumbuka mchezo uliopita wa mwisho Simba hapa alilala kwa bao 1-0. Mfungaji akiwa Hamis Kiiza. Leo anasema kisasi lazima kilipe hapa ndani. Goli 5, mwingine anasema 7. Mimi sijui. Endelea kutufuatilia hapa BMTV Tanzania. Jina langu ni David Felician, niko na Salum Kaolata. Endelea kuwa nasi.